Mimi nakurudisha mpaka mwaka 2020, mwaka ambao mshikaji wetu Kiredio alichukua tuzo ya Best Comedian ndani ya vyuo na vyuo vikuu, lakini mwanangu hapa pembeni Untouchable yeye alichukua trophy ya Best Hip Hop Artist wa vyuo na vyuo vikuu. Jamaa ana represent aka kuwakilisha ujanja wote wa National Institute of Transport NIT Unyamwezini pale Mabibo, Dar es Salaam. Mzee kama kaa shwari, naona leo umedondoka kuja kumsupport mshikaji wako Kiredio, au vipi?
OG OG. Uhakika. Yeah, mwanangu ambaye tulianza naye Hustlings huko UniAwards, tunaendelea movement, ananisupport pia, nimeona nikija ku show love tutakuwa tumetisha sana mwanangu.
Wakati Kiredio unashiriki naye UniAwards 2020, ulimuona na hii vision ya kwamba baadaye anaweza kuja kufanya events kubwa kama hii?
Yeah, of course the spirit ilianza kuonekana baada ya tuzo. Yaani baada ya zile tuzo za UniAwards kuna vijana ambao ulikuwa niseme ulikuwa ukituangalia. Yeah, baada ya tuzo movement zilianza kuonekana. Kiredio alicheka tu, alizidi kukaza. Mwenyewe nilivyotoka pale nikazidi kukaza. Kwa hiyo vision ilikuwa inaonekana kabisa kwamba Kiredio one day anaweza kafanya big things, na tunaona event zake ukianzia Mwanza, hii hapa imekuja Dar es Salaam, na bado kuna vitu vingine vingi ambavyo ana plan.
Kiredio amefanya, tutegemee siku moja Untouchable naye kutakuwa na event yake kubwa ya hip hop.
Yeah. Bonge la event, bonge la event. Mpaka sasa tupo kwenye plans. I think mwakani mapema sana au mwisho wa mwaka huu hapa kuna event moja inakuja sana ya Untouchable himself, Team SKS baby. Event kubwa sana.
Nimesikiliza the way una rap ukiwa ndani, wewe ni mkali sana mwanangu, shout out.
Shukrani sana.
Umeshaanza kufanya taratibu ya kurekodi ngoma zako mwenyewe?
Yeah, ngoma zipo, ngoma zipo. Na moja ya ngoma ambayo nahisi tumeikubali pale stage itakuwa ngoma inaitwa Unatembeaje. Yeah, ile Unatembeaje ni ngoma ambayo nisharekodi, ipo katika all digital platform ambazo unazijua duniani. Pia YouTube inapatikana na tupo katika mpango wa kufanya video na nina ngoma nyingine nyingi pia. Updates nyingi unazipata katika Instagram yangu Untouchable01, YouTube pia inapatikana kama Untouchable01.
Bwanangu, maneno sio mengi, mimi nafikiri utupe mistari kwanza alafu tutaendelea.
Yeah, tuta freestyle kidogo au sio?
Yeah man.
Yeah. Tumeanza tu kitambo mwanangu, ilikuwa ni hadi 2020 nikachukua UniAward. E bana walinipa tuzo maana nilichana mivesi nikaweka nguzo, mpaka leo ndo ninawapa funzo, mimi noma kwenye verse wananiita Bad Wuzo.
Bana, noma sana, unawasha sana moto mwanangu. Bana, Campus King niko hapa kupiga story na washikaji zetu wa vyuo na vyuo vikuu kwa sababu mimi ndio balozi wao. Kuna washikaji wako nyumbani, wako kitaani, wana vipaji alafu kama wanalala hivi. Waambie kitu chochote bana.
Yeah, kitu chochote kwanza ni kushow up. Yaani kitu cha kwanza ni kushow up mwanangu. Yaani inavyotokea issue yote, event ambayo unahisi wewe unaweza kupanda stage, usijiulize mara mbili, fanya challenge kama hizi. Mimi nimeanza kutambulika of course baada ya UniAwards. Yaani sehemu ya kwanza kabisa ambayo kunitambulisha ilikuwa ni UniAwards. Na watu walitegemea nitaonesha nini baada ya UniAwards. UniAwards imeisha, ile kachukua tuzo. Tuzo heshima ile. Baada ya pale una nini? Kwa baada ya pale ikawa ni kushow up events kama hivi, matukio kama haya tunatokea, umeona? Muda mwingine ratiba zinabana, lakini unajitahidi kupambania kile kitu ambacho unacho. So the best thing is to show up kwenye kile kitu ambacho unakipigania.
Mkuu wa wilaya ya Ubungo Mheshimiwa Kheri James alikuwa hapa dakika 0 zilizopita.
Yeah.
Hii inakupa picha gani kuona viongozi wa serikali wanakuja kuwasapoti wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu ambao wamebarikiwa vipaji?
Of course nimefly sana na by the moment nilikuwa stage, always mimi ninavyo kwenye stage nikimaliza nashuka moja kwa moja. Ile nashuka nashangaa, oya unaitwa mkuu wa wilaya, kibunda kidogo nini, mambo yanasonga. So inatia moyo of course. Yani mtu mkubwa kama yule najua kuna ratiba za kiserikali na nini, lakini anaweka ratiba zake pembeni, anakuja kuhudhuria matukio kama haya hapa. Inatupa picha hata sisi ya kuendelea kupambana na kujua kuna watu wana appreciate kile tunachokifanya. Kwa hiyo ni moja ya blessing sana, shout out sana kwake popote alipo. Unyama.
Bana, for today I'm done, nimekamilisha na Untouchable, jamaa ambaye alifanikiwa kuchukua tuzo ya Best Hip Hop Artist ya UniWest mwaka 2020, na mwaka huo huo ambao mshikaji wetu ambaye ana event leo hapa Nkrumah Hall ndani ya University of Dar es Salaam Tanzania, Kiredio pia alichukua kipengele cha Best Comedian wa vyuo na vyuo vikuu. Mimi to Campus King Nick the Finest, mwakilishi na balozi wa vyuo na vyuo vikuu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. We out here.